Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi binafsi naendelea kuwaahidi kwanza Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yangu, Mheshimiwa Spika kushiriki kikamilifu kwenye shughuli zetu za Bunge, na waheshimiwa wabunge wenzangu kama ambavyo niliwaahidi, bado msimamo wangu ni ule ule, kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia kwa yale ambayo yanawajibu kwenye maeneo yenu. Lakini Mheshimiwa Rais utaunda baraza la mawaziri muda mfupi ujao. Jukumu langu ni kusimamia majukumu yao na kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa nawe kwenye ofisi yako pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini yakishaenezwa na yale yote yaliyokuwepo kwenye hotuba yako ya juzi ambayo imeonyesha dira na mwelekeo wa nini serikali yako iwe katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Jukumu langu ambalo nitaanza nalo pindi baada ya baraza ni kupita kila wizara kuwataka waweke mpango kazi wa majukumu yale yote yaliyoainishwa kwenye ilani na kupitia hotuba yako, ili tuweze kutekeleza na hata tutakayotekeleza yawafikie Watanzania wote huko mpaka kwenye vitongoji. Kwa hilo ndio jukumu langu kubwa ambalo nitalifanya. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa nimeapa hapa, najua ndio majukumu yanaanza hapa hapa. Kupitia hotuba yako ile, liko jambo ulisisitiza kwamba anza nalo hilo. Mheshimiwa Rais nataka kuhakikishia naanza nalo baada ya tukio hili. Tutakutana na watendaji wangu wamejipanga, tunaanza kuainisha mifuko yote na kuhakikisha kwamba mifuko hii tunaona uwezekano wa kuiunganisha pamoja ili iweze kuleta manufaa kwa wafanyabiashara wadogo, wakati, na kama mifuko hiyo inawagusa pia wafanyabiashara wakubwa na wajasiriamali wote, basi kila mmoja aweze kunufaika na mifuko hiyo. Lakini Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea kwenye kampeni, wako wenzetu wachache huku wanaweza kujisahau, na tumeona kumeibuka na upandaji wa bei ya saruji kwa gharama kubwa sana ambazo hazikubaliki. Hatuna sababu ya msingi. Serikali yetu miaka 5 iliyopita tumefanya mambo makubwa sana. Tumewezesha miundombinu inaweza kufanya biashara kwa urahisi. Tumefufua mpaka reli Dar es Salaam, Ruvu, Tanga kupitia Segera, Arusha, sasa tuko kule. Hatutarajii saruji kuwa na bei hiyo ambayo tumeiona. Inawezekana walijisahau wakidhani serikali iko kwenye uchaguzi haiwezi kufanya jambo lolote. Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia kwamba nataka nianze na hilo. Na imradi wakuu wa mikoa wako hapa, niwaagize na wao niwape mpaka tarehe 20 saa 4 asubuhi. Kila mmoja aende palipo na kiwanda, palipo na mawakala wa saruji, waangalie ni kwa nini bei ya saruji imepanda kutoka bei ya kawaida na ongezeko la zaidi ya shilingi 3,000 4,000 bila sababu yoyote ile, wakati serikali haijaongeza hata kodi. Miundombinu ipo, waliotaka gesi tumewapelekea, wananunua makaa ya mawe yako mengi, klinka inapatikana, leba ni ile ile. Sasa bei imepanda kwa kiasi hicho. Tunahitaji maelezo ya kwa nini bei ya saruji imepanda kwa kiasi hicho. Mheshimiwa Rais, naanza na hilo. Mheshimiwa Rais, pamoja na haya, mimi hapa sikuwa na jambo kubwa sana kwa sababu muda mwingi niliutumia wakati ule kukushukuru. Nirudie tena kama ambavyo mawaziri wenzangu wamekuja hapa na kusema, kwanza niwapongeze kwa kuteuliwa. Naamini kazi zenu ziko wazi, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kuwateua, na mimi nitawapa ushirikiano wa dhati na tutasimamia yale yote mlioyatamka hapa ndani ya wizara zenu pamoja na hawa watakaokuja ndani ya wizara zao. Bila kusahau familia yangu, Mama Majaliwa yuko hapa na watoto na familia. Nawashukuru sana kwa ushirikiano mnaonipa. Naamini katika kipindi hiki ambacho tunahitaji kuwa na mafanikio makubwa zaidi, mtaendelea pia kuwa wavumilivu, watulivu na kuhakikisha kwamba majukumu yangu yanaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya, niwashukuru nyote. Kila mmoja ana mchango katika kuwezesha serikali hii kufanya kazi yake. Na mimi kama mtendaji mkuu serikalini, mchango wenu ni muhimu sana. Na huo ndio uliotufanya miaka 5 iliyopita tukafanikiwa sana. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba tutaendelea kushirikiana sote kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba serikali yetu inafikisha huduma kwa Watanzania, inatatua changamoto kwa Watanzania, na hatimaye huko mwishoni basi Kila mmoja atafanya tathmini yake. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii. Nikutakie kila la heri. Mwenyezi Mungu akuongoze, akupe afya, aendelee kukupa ujasiri.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.